Ya leo tumetembelewa na ndugu zetu wa Radian Limited. Walikuja siku tatu nne za nyuma, wakatufahamisha kwamba tuna zoezi ambalo tunafanya mara kwa mara. Mwaka jana walifanya, mwaka juzi walifanya, kwa hiyo ni kama kitu endelevu. Kuomba wakina mama wenye familia kidogo ambao wenye mahitaji iweze kuwasaidia. Kwa upeo wa serikali ya mtaa Makangira, baadhi kuchambua baadhi ya kina mama ambao wana mahitaji maalum. Kwa tumewanyie mtaka kama wawakilishi wao wengine, hatuwezi kuwa bonde zima au Makangira nzima hii. Kwa karibuni sana, wageni wamefika. Ndugu zangu, karibu sana Makangira. Hapa ndio timu ya serikali ya mtaa, yuko afisa mtendaji, mjumbe hapa Ekaristi, na mimi Baba John. Karibuni sana, karibuni sana.
Wakubwa zangu shikamooni. Nzuri tu. Poleni kwa kutusubiri. Amina. Tumefurahi kuwaona. Sasa tutaanza kwa ombi kidogo tu, alafu tutaendelea na mengine. Basi tuombe. Asante Mungu Mfalme kwa ajili ya siku njema hii. Baba, tazama tumekuja kutembelea majirani zetu. Tusaidie chochote tutakachoenda kukifanya kikawe ni baraka. Tumeomba haya yote tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Amina. Sasa kama alivyokwisha kusema mwenyekiti pale, tunatokea Radian Limited na tumekuja na kitu kidogo tu kuwagusa. Sio kikubwa lakini ni kidogo tu kwamba tunawakumbuka na tunawajali. Tunaelewa maisha sasa hivi, changamoto zilizopo, lakini tunasaidiana tu kama binadamu. Kwa hiyo chochote tulichokileta mkipokee, na tunaamini kwamba kitafanyika baraka. Amina, asanteni.
Tunashukuru jamani, sisi wamama wa Makangira tunashukuru Radian Limited kwa kutukumbuka katika kidogo ambacho wamekipata kwa mwaka huu. Tunasema asante.
Hatuna jinsi ya kurudisha shukrani yoyote la zaidi ya kusema asante tu, na tunaomba mzidi kutukumbuka jamani, sisi wamama ambao tunaishi kwenye mazingira magumu, tunaishi na watoto wenye ulemavu, watoto ambao wanalelewa kwenye malezi magumu. Kwa hiyo tunawaombeni sana, na wengine wafadhili pia wajitokeze watusaidie sisi wamama ambao tuko kwenye mazingira hayo. Hatuna kingine cha kusema zaidi ya asante. Mungu awabariki sana na aendelee kuwapa zaidi ya pale ambapo mmetoa. Asanteni sana.
Jamani, tunasema asante. Mimi nasema kwa niaba ya wenzangu wote wale hapa na wengine wako nyumbani huko. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kujitokeza nyinyi kuja kutusaidia sisi au kuwasaidia kina mama ambaye wenye mazingira magumu. Nayo siwezi kuongea zaidi ya mwenzangu aliyetangulia. Maneno ni yale yale kwamba tunaomba tu msichoke au msituchoke. Kwa hivyo tunasema asante sana.
Kikafanyika baraka kama tulivyosema. Amina. Haya, baki salama. Haya. Asante.